If you don't have a plan, you plan to fail. Hii sio kwenye sehemu nyingine tu za maisha, hata kwenye trading ina apply. Sasa kwenye upande wa trading, watu wengi unakuta hawana trading plan, na hata wale ambao wanayo trading plan unakuta sio sahihi, na hata wenye trading plan sahihi bado wanashindwa kuifuata. Kwa hiyo nimeamua kurekodi hii video leo niweze kukuelezea namna gani utaweza kutengeneza trading plan yako. Sio tu trading plan, trading plan sahihi. Na apart from kuitengeneza, namna gani utaweza kuifuata trading plan yako ili kuweza kutengeneza matokeo chanya kwenye career yako. Na hata kama haufanyi trading, na kushauri sikiliza hii video, unaweza ukaapply hivi vitu hata kwenye mambo mengine nje ya trading na yakawa msaada mkubwa sana. Nimekuwa nikiapply hivyo, community members wa IntelligenceFx wamekuwa wakiapply hivyo, team members wamekuwa wakiapply hivyo, na imekuwa ikiwa na matokeo mazuri sana. Karibu na let's start on what is trading plan. Trading plan kwa lugha nyepesi tunaweza kusema plani ya biashara. Sasa plani ya biashara kwenye biashara nyingine ni kitu ambacho ni very common. Watu hawaamki tu asubuhi akaamua kwamba okay, ngoja nikachukue mkopo, ngoja nikafungue duka Kariakoo. Mtu anakuwa amestructure plan tayari. Mtu anakuwa anajua nitatumia njia gani kupata wateja, nikichukua mkopo wa kiasi gani nitaweza kurecover vipi katika muda gani, na vitu vingine vingi sana, kitu ambacho kwenye trading watu wanakuwa hawakitilii maanani. Kwa hiyo nikienda specifically kwenye trading, trading plan inakuwa ni mwongozo ulioutengeneza kwa ajili ya biashara yako ya trading. Namna gani unataka biashara yako iwe. Huu mwongozo unakuwa na vitu vyote ambavyo vitakuruhusu kufanya action fulani kwenye biashara yako. Huu mwongozo unakuwa na sheria zote ambazo hizi sheria unakuwa unajua kwamba hii mimi ndio katiba yangu ambayo nitakuwa nikiifuata kwenye trading. Tukisema trading plan, yani ni kwamba hautakiwi ufanye kitu chochote nje ya vile vitu ambavyo vipo kwenye hiyo plani yako. Kwa hiyo every action ambayo utakuwa unaifanya inatakiwa iwe kwenye hiyo sets of rules. Na hizi rules, kabla sijafika mbali na kuzielezea namna gani utaweza kubuild, huwa hata tuna recommend kwamba ili uweze kuzifuata kwa urahisi, basi ziprint hata uwe nazo unazisoma mara kwa mara, kama vile wanavyofanya shule. Unakuta kuna sheria za shule ambazo hausomewi tu day one zikaishia hapo, zinaweza zikabandikwa kwenye maeneo mengi ili kuweza subconsciously ziwe kwenye akili yako na kukufanya uweze kuzikumbuka na kukufanya pale unapofanya maamuzi yako sokoni uweze kupitia na kuona kwamba okay, haya maamuzi yana rely kwa kiasi gani kwenye katiba yangu ambayo inaniendesha kwenye kila kitu ambacho ninakifanya. Tukija direct kwenye namna gani unaweza kutengeneza trading plan yako, ningeweza tu kupop hapo trading plan yangu hapa, then nikaamua kukuonyesha kwamba okay, hii ndio trading plan yangu, nimeandika hichi, nimeandika hichi, nimeandika hichi. Lakini mambo hayako hivyo. Mambo yalivyo ni kwamba hamna one way kwamba hii kitu ni hivi, nje ya hapa sio sahihi. Ni kwamba unatakiwa ujue namna gani wewe utaweza kutengeneza ya kwako kulingana na personality yako, kulingana na level uliyokuwepo, kulingana na namna gani unataka kutako biashara. Kama unavyojua, unaweza mkawa mnafanya biashara moja wote mkawa profitable, lakini kila mtu akawa na njia zake ambazo anazitumia ili kuelekea hiyo profitability. Na tambua kabisa kwamba kama mtu akiwa ni completely beginner, namna ambavyo atapanga plani yake itakuwa ni tofauti na yule mtu ambaye yuko on intermediate stage, itakuwa ni tofauti na yule mtu ambaye ni expert. Lakini hapa nitaenda kucover vyote. Hapa nitaanza na upande wa beginners. Kama ndio una get into trading, tunasema wewe ni newcomer, unaweza ukawa na a lot of expectations kiasi kwamba plani yako isiwe valid au ukawa na chances kubwa za kutengeneza plani ambayo sio valid. Trading is not what you see on social media. Watu wanaposti faida kibao, watu wanaposti Lamborghini na vitu vingine vingi. Trading is more than that. Trading sio get rich quick scheme. Kwa hiyo ukiwa unaandaa plani yako ya biashara, get out of that kabisa. Na hapa kwa kwanza tu kusema hivyo ndio nanipeleka kwenye pointi ya kwanza ya kwa nini unataka kutrade. Tunasema why, kwa sababu Trading is very hard, yaani nakwambia uhalisia kabisa. Yaani kama unataka kuanza kufanya kitu ambacho ni kigumu na uko patient kufanya kitu ambacho ni kigumu, basi ndio hapo unatakiwa uanze trading. Lakini kama wewe ni yule mtu ambaye hauko tayari kufanya kazi kwa bidii, hauko tayari kutaka vitu vigumu, basi trading is not for you. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima iwe ni why. Kama why yako imekuwa derived na haya vitu ambavyo unaviona kwenye social media, why yako imekuwa derived na hizi dola unazoona traders wana make trading, itakufanya utapoteza muda wako. Trading itakufanya utapoteza muda wako, then utakuja kuquit. Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe na strong why. Jiulize kwamba kwa nini mimi niko na trade leo. Hapa kila mtu anakuwa na malengo yake. Of course natambua kwamba sisi wote on the first place tunakuja kwenye trading sababu ya kutaka pesa, na kila kitu ambacho mtu anakifanya hapa kwenye hii dunia anataka pesa, lakini lazima uwe na namna sahihi ya kuapproach au na kitu kingine ambacho kitakuwa ni driving factor nje ya pesa, kwa sababu kama utakuwa hauna kitu ambacho kina kudrive kama why yako kwamba kwa nini natakiwa nifanye trading. Trading kuna highs, trading kuna lows. Ukifika kwenye lows unaweza kuquit kwa sababu kitu ambacho kina kudrive ufanye trading sio kitu ambacho ni strong. Kwa hiyo cha kwanza, on your plan you have to have a why. Lazima uwe na written why kwamba kwa nini unataka ufanye trading. Sasa hapa kuna makundi mengi. Kuna wale ambao tayari wapo kwenye biashara, I mean biashara nyingine, wanataka wa replace income zao na trading. Lakini pia kuna wale ambao hawana biashara yoyote, ndio on the first place wanataka waanze biashara ya trading. Na kuna wale ambao unakuta labda ndio wako vyuoni, wako wanasoma fani tofauti tofauti, wanataka waingie kwenye trading, either ku replace fani zao au kuquit fani zao ili sasa waje kwenye trading full time. Najua hii ni mada pana sana, of course tutarekodi video ya kuelezea hii topic peke yake. Hapa I will not go deep to that, lakini pia hapa kwenye why ndio utakuja sasa kuwa na realistic goals, kwamba baada ya kujua kwamba kwa nini wewe unataka ufanye trading, hapa sasa utaziandika hizo why, kwamba kwa nini unataka uingie kwenye hii biashara ya trading. Kama upo pia unaweza ukaandika kwamba kwa nini upo kwenye hii biashara ya trading. Unaweza ukaona ni kitu ambacho haki make sense au unaweza ukaona ni kitu kidogo, lakini na kuhakikishia kama hautakuwa na why strong utaquit trading. Unaweza usiquit leo, unaweza usiquit after 2 years, unaweza usiquit after 3 years, lakini utakuja utaquit. Sisi wapo watu ambao tumeanza nao trading 5 years ago, lakini sasa hivi hatupo nao kwenye hii biashara. Sio kitu kibaya kuhama biashara, lakini kupoteza miaka 3, kupoteza miaka 5 kwenye biashara, haupotezi tu miaka, unapoteza na pesa sokoni, unapoteza na pesa kujifunza, then unakuja unaacha. Hiyo ni the biggest loss. Kwa hiyo ni kitu ambacho takiwa ukitilie maanani sana. Lakini pia nimegusia swala la kwamba unakuta mtu ana biashara nyingine au ana career nyingine anataka replace na trading. Hicho ni kitu ambacho by my experience I will not suggest, kwa sababu trading inatakiwa iwe part ya maisha yako na sio trading iwe ndio maisha yako. Kwamba trading inatakiwa iwe moja ya vitu ambavyo vipo kwenye maisha yako na sio kwamba ndio iwe wewe ndio trading, wewe ndio screen muda wote. Watu wana misconcept idea ya full time trader. Full time trader sio kukaa kwenye screen masaa yote. Full time trader inatakiwa uwe ni trader ambaye amount kubwa ya kuendeshea maisha yako inatoka kwenye trading. Hata kama ikitoka kwenye biashara nyingine it is not bad, lakini ukiwa unajua sasa kwamba okay, I have a consistent income ambayo inakuja kwenye trading, wewe ni full time trader. Full time trader sio kuacha kila unachokifanya ili ufanye trading. Hii nimeshasema kwamba tutakuwa na video nyingine, we'll go deep on this na nitaelezea in details kabisa. Kwa hiyo mpaka hapo kuna watu unakuta wanaweza wakawa na goals, lakini kumbe kiuhalisia sio goals sahihi. Kwa hiyo you have to set clear goals.
Na pia tunapokuja kwenye clear goals, hapa ndo kuna kitu kingine ambacho huwa kina rise, ambapo tukisema unrealistic expectation watu wengi huwa hawaelewi, na watu hawaelewi kwa sababu hata wale ambao wana unrealistic expectation huwa wanahisi zile expectation zao ni reality. Hapa nitatolea mfano mdogo. Unakuta mtu ana capital ya dola 100. Kwenye capital ya dola 100 unamuuliza kwamba okay, on this $100 wewe unataka kupata return ya kiasi gani kwa mwezi au kwa mwaka? Unakuta mtu anakuambia labda kwa mwezi mimi hata nikitengeneza dola 100 au dola 200, anakwambia ni sawa, which it is not a bad thing, na sisemi kwamba ni impossible, lakini kwa mtu ambaye unaanza biashara au kwa mtu ambaye bado haujawa profitable kwenye hii biashara, that is impossible. Na unaweza ukatengeneza leo, unaweza ukatengeneza kesho, lakini over duration of time utapoteza pesa zote. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo ni kama biashara nyingine, unatakiwa uwe na target ambazo ni very realistically. Sasa target inakuja na mtaji, kwa sababu tukiongea kiuhalisia ni kwamba mtu ukiwa na dola 100 leo au dola 150, then tukasema kwa mwezi utafutie 10%, 5%, which ndio realistic kwenye hii biashara, itakuwa hai make sense, kwa sababu unakuta ukiwa na dola 100, 10% ni dola 10, probably hazitotosha hata kwa bando, hazitotosha even kurepair device zako zikiharibika. Sasa hapa ndo inakuja ile concept ya kwamba your first capital ambayo inatakiwa ikusetie expectation ni skills, then ni experience. Hivi vitu viwili, skills and experience, inatakiwa zikusetie expectation. Kwa tukija kwenye swala la skills, mtu ukishakuwa skilled automatically uta attract more capital. Capital maybe unaweza ukaenda kwenye route ya private equities capital, maybe unaweza ukaenda kwenye route ya prop firm na njia nyingine nyingi ambazo zinaweza ikawa sustainable in the long run. Bahati nzuri sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa prop firm. Kwa wale ambao hamuelewi kuhusu prop firm, usijali, tutarekodi video nyingine kuelezea hili. Prop firm unaweza ukawa na capital ya dola 20, dola 30, dola 50, ukaweza kuaccess huge capital. Lakini watu wengi pia hapa kwenye kuweka focus zao na kwenye kuseti goals huwa wanaangalia zaidi kwamba kitu gani na kitu gani nakitaka, especially kitu gani na kitu gani nakitaka. Na hata watu wengi wanajua hizo prop firm, ila wana look just for capital, hawajui what it takes mpaka uweze kuwa successfully kwenye hiyo njia. Kwa hiyo ukiwa unapanga pia malengo yako, you have to look on what it takes kuyafikia hayo malengo. Unatakiwa ujue kwamba vitu gani natakiwa ni visacrifice katika kipindi gani ili niweze kufikia hayo malengo. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha mwisho kwenye hii section, kitu kingine ni kwamba watu wengi wanakuwa na expectation za kumake money quick au za kumake money as soon as possible baada ya kuanza hii biashara. Ni expectation nzuri, lakini kumake money quick au kumake money faster baada ya kuanza hii biashara inategemea sana na kwamba utainvest kiasi gani kwenye kuielewa biashara. Kwenye kuinvest kunakuja na quality of contents ambazo utaabsorb, lakini pia kwenye kuinvest inakuja na hard work ambayo utaweka. Kwa hiyo kuna hii principle inasema kwamba for you to get good at something you have to spend at least 10,000 hours. Kwamba wewe kuwa vizuri kwenye kitu fulani unatakiwa uinvest at least masaa 10,000. Sasa watu wengi wanakuwa hawako tayari kuinvest masaa average 10,000 ili kuweza kupata matokeo. It is not a formula kwamba ili upate matokeo lazima uinvest masaa 10,000, lakini wakati unaanza, ili to limit your expectation, ili usije ukawa disappointed, unatakiwa ufahamu hili kwamba natakiwa ni invest at least masaa 10,000 before sijaanza kufikiria kupata hizo dola 1,000, dola 2,000, dola 5,000 kama ambazo unaona watu wanapata kwenye social media. Sisemi kwamba ambao wanazipata sio za kweli, lakini wewe unawaona baada ya kuspend 5 years in trading, wewe unawaona baada ya kuinvest in a lot of educational materials, Baada ya kuinvest a lot of mentors na vitu vingine vingi. Kwa hiyo unatakiwa uliweke hilo mbele, unatakiwa uliweke hilo mbele ukiwa una set goals zako. Mpaka sasa tayari tumekwishaona kitu cha kwanza, maana ya trading plan pamoja na umuhimu wake. Lakini kitu cha pili ambacho nitaanza kukiandika hapa, tumeshaona lazima kwenye trading plan yako uwe umeinclude why. Why ambayo ni strong. Kitu cha pili tumeshakiona kwa hapa ni goals. Kwa hiyo lazima trading plan yako iwe na goals ambazo ni realistic. Hapa kwenye goals, hapo mbele kidogo nitakuja kukufafanulia zaidi na namna gani utaweza kuweka goals ambazo ni realistic, lakini mpaka sasa hivi najua una uelewa mkubwa kuhusiana na goals. Hapa tunakuja kwenye kitu kingine ambacho ni lifestyle. Nitakuja pia kuelezea. Kitu kingine cha muhimu ni money management, account management pamoja na risk management. Hivi ni vitu vya muhimu sana. Hapa ndo muhimili wa trading ulipo. Then methodology, growth plan, then tuna trading style and traded products. Tutaanzia hapa na tutachambua kitu kimoja baada ya kingine. Tumeshachambua why, tumeshachambua na goals. Sasa tukija kwenye lifestyle, hapa ndo kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi hawavitake serious, ila ndio vitu vya msingi sana from the beginning to the end, ambapo utakuwa tayari wewe ni professional trader. Nikianzia from the beginning, lazima uwe na mentality kwamba this is a new business unaianzisha. Kama hii ni new business, lazima uwe unajua kabisa kwamba ni kiasi gani utakiweka kama capital. Ambapo capital sio tu hela unao deposit kwa lengo ya kutrade. Capital au tuseme investment gani utafanya katika lugha rahisi. Kwa hiyo hii investment kwenye education, investment in different softwares, kama kulipia TradingView, kulipia journaling softwares na kununua vitu vingine mbalimbali ambavyo vita facilitate trading yako. Kwenye capital hapa pia kuna time capital. So kwenye maisha yako ndio hapo utakuja kuweka kabisa kwamba okay, I'm starting a new business. Working hours zitakuwa ni zipi? Maandalizi gani natakiwa niyafanye kwa hii biashara, maandalizi gani natakiwa niyafanye kwa ajili ya kuperform vizuri kwenye hii biashara. Kwa hiyo kwenye maandalizi gani natakiwa uyafanye, unatakiwa sasa uweke uarrange maisha yako hapo kwenye lifestyle sasa. Uweze kuarrange kwamba muda gani na muda gani nitakuwa nafanya nini na nini ambavyo vitafanya hii biashara yangu mpya niweze kupata return to the maximum. Utakuwa unaangalia. Kwa hiyo hauwezi ukawa unaingia kwenye trading na mentality kama vile unaingia Instagram. Anytime tu unafungua unaangalia angalia, itakupa the same results za rasharasha. Inatakiwa utenge kabisa muda, na sio tu kutenga muda, utenge muda ambao unajua kabisa kwamba on this time ndio muda ambao mimi nitaweza kuelewa vitu kwa ufasaha, nitaweza kufocus, nitaweza kuput each and everything aside, niwe na focus na hichi kitu tu, kama ambavyo ulikuwa unasoma darasani, kama ambavyo ulikuwa unajiandaa for exam hivyo. Don't think like it is something so simple unaweza ukafanya ukiwa unasikiliza vitu vingine ambavyo ni unnecessary. Unakuta mtu unasoma, una scroll kwenye social medias, unasoma ukiwa na a lot of distraction. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Lakini tukija even kwenye upande wa trading sasa, kwamba okay, umeshajifunza, umesha invest all these requirements, unatakiwa sasa uanze kufanya biashara. Unatakiwa upangilie lifestyle yako in a way kwamba isapoti biashara. Wewe unajua kabisa kwamba nitaamka saa ngapi, nitafanya uchambuzi muda gani, Vitu gani na vitu gani natakiwa nivifanye on my routine ili niweze kupata maximum results. Nikiwa kwenye conditions zipi sitakiwi kutrade. Na hivi vitu vyote ninavyoviongea vinatakiwa viwe in written form. Kama tulivyosema, hii ni katiba yako. Katiba sio kitu ambacho yani unakiweka tu kwenye mindset yako, unajua nitafanya tu. Hapana, inatakiwa iwe ni kitu ambacho kipo in writing, kwamba mimi nikiamka nikiwa na moods ambazo sizielewi, sitofanya trading. Nikiwa na hasira sitofanya trading. Nikiwa naumwa sitofanya trading. Labda nikiwa kwenye situations ambazo zinanitaka nipate pesa ya haraka sitofanya trading. Sababu hivi vitu nilivyovitaja hapa, of course sio vitu vyote, lakini baadhi ya vitu ambavyo vinafanya watu wengi wafanye emotional decisions, vinafanya watu wengi watoe vitu vya kwenye maisha yao, labda hasira, labda stress za kodi, stress za vitu vingine, stress za mahusiano, wazilete kuzihamishia kwenye upande wa trading. Mtu ana take a very huge risk ambayo iko nje ya plani yake, si kwa sababu yeye ndo amepanga, lakini kuna vitu vinamsukuma kwamba atake ili aweze kuna vitu kuvitimiza, kitu ambacho hakitimii. Sasa unakuta unaendelea kupoteza na kupoteza na kupoteza. Kwa hiyo lifestyle lazima kwenye plani yako huo umeinclude na ukaona kwamba nitafanya maisha ya namna gani na yatanipa result gani. Unakuta kuna si wengine tuta include gym, unakuta kuna si wengine tuta include networking, utakuta kuna si wengine tuna include muda ambao tuta spend na community, si wengine tuna include vitu tofauti tofauti ambao tunajua hivi vitu nikivi include kwenye ratiba yangu vitasababisha ni perform better zaidi. Kwa hiyo this is a very very important thing. Then baada ya hapo tunakuja kwenye section nyingine ambayo tunasema kwamba unaweza ukawa vizuri kwenye hivi vitu vingine vyote, lakini kama utashindwa kuwa vizuri hapa, chances za wewe kuwa profitable ni nearly to impossible. Yaani kama hautakuwa na money management nzuri, hautakuwa na account management nzuri na risk management nzuri, wewe kuwa profitable ni nearly to impossible. Na hivi vitu ni vitu ambavyo I hope kama wewe ni trader sio mara ya kwanza umevisikia hapa. Kwa hiyo unatakiwa utengeneze structure ambayo itakuwa ina hivi vitu vyote, kwamba nitakuwa na manage vipi pesa yangu ambayo nitaipata, nitakuwa na manage vipi account yangu, yani pesa ambayo ipo kwenye trading account, na nitakuwa na manage vipi risk per trade. Hasa watu wengi huwa wana focus na kitu kinaitwa return on investment. Watu wengi huwa wanaangalia kwamba nikiweka shingapi nitapata shingapi, ila hivi vitu vyote hawavizingatii. Kiuhalisia hapa ndo muhimili mkubwa ulipo. Hapa tutaanzia kwenye upande wa risk. Lazima uwe unajua kabisa kwamba per trade utakuwa una take risk kiasi gani, na kwenye trade za aina gani na trade za aina gani risk utakuwa una take vipi, au utaweka risk yako constant. Lakini pia unatakiwa unajua kabisa kwamba nikiwa na scale in opportunity, kwamba tayari na entry ya kwanza, naingia kwenye entry ya pili, risk yangu nitaimodel vipi? Unatakiwa ujue kabisa kwamba baada ya kutake series of losses, risk yangu nitaikeep constant au nitaiweka vipi? Usije ukawa unafanya maamuzi ambayo hayapo kwenye plani yako. Unatakiwa uwe unafahamu kabisa kwamba baada ya winning streak risk yangu nitaiadjust vipi, nitaipunguza au nitaiongeza kutokana na historical data ambazo tayari mtu unazo. Lakini pia kitu kingine zaidi kwenye kupanga riski, mtu anaweza tu akaamka akaja kusema kwamba mimi nitakuwa na riski 1% au nitakuwa na riski 0.5% per trade, ila kuna vitu vingi sana vya kuconsider before mtu hujachagua utariski asilimia ngapi per trade. Na baadhi ya hivyo vitu, cha kwanza ni winning rate. Wewe unajua kabisa kwamba rate yako ya kuwin ni ngapi, na tunapoangalia winning rate, of course hatuconsider trade 10 au trade 15. Hapa tunatakiwa tuwe na large sample ili kuepuka kuwa biased kutokana na matokeo ya kipindi kifupi. Kwa hiyo lazima mtu ujue winning rate yako. Nitakuja hapa kwenye graph nitakuonyesha kwa umuhimu unakuja vipi. Lakini pia apart from winning rate, unatakiwa unajua risk to reward ratio yako, kwamba unajua kabisa kwamba Okay, risk to reward ratio yangu inakuwa kiasi gani, kiasi kwamba nikitake risk ipi nitarecover kwa mood gani au kwa model gani nikipata hasara, na nikipata faida zitakuwa vipi. Na tukija kwenye upande wa risk to reward ratio, pia nisha record video huko nyuma, ipo kwenye hii channel, unaweza ukaangalia, nilienda deep zaidi kwenye hichi kipengele. Lakini pia kitu kingine unatakiwa huwa unajua probability ya wewe kuencounter series of losses. Unatakiwa unajua. Hii pia nimeshaielezea kwenye video nyingine, lakini nitarudia tena hapa kidogo tukienda kwenye graphs. Unatakiwa unajua sasa kwamba okay, kutokana na winning rate ambayo ninayo, nina uwezo wa kupata series ya losses ngapi. Ukishajua una uwezo wa kupata series ya losses ngapi kutokana na winning rate yako, unaweza ukachagua risk per trade. Na hivi vitu vyote kwa kuwa ni maamuzi ya kwenye biashara, yata affect biashara yako directly. Kwa hivyo lazima uwe na sababu za msingi kwa nini unafanya maamuzi fulani. Baada ya hapa tuone kwenye graph ambayo nimesema nitaonyesha, then tuweze kuendelea. Kama unajifunza kupitia video hii, zipo nyingi sana ambazo zinakuja, hutakiwi kuzikosa. Hivyo subscribe, like, comment na share na marafiki waweze kujifunza pia. Bila kusahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kufahamu pale tunapo upload video mpya. Okay, sasa hii ni simple illustration ya namna gani itakuwa ni rahisi kujua winning rate gani ukiwa nayo, risk to reward ratio gani inaweza ikawa ni rahisi kukupa profitability. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba kitu gani ni rahisi kwako kukitafuta. Either utafute winning rate kubwa kutokana na kwamba unataka utrade by risk to reward ratio kidogo, au ufocus na risk to reward ratio kubwa lakini uwe na winning rate kidogo and as time goes uweze kuimprove. Honestly, hapa na suggest mtu uwe na very high risk to reward ratio kwa sababu kama beginner au kama mtu ambaye bado una struggle kwenye trading, kupata accuracy kubwa ni kitu ambacho kina take time, ni kitu ambacho sio rahisi compared na kupata risk to reward ratio. Winning rate ni something ambayo itakuhitaji nguvu kubwa sana, na ukitaka mpaka upate winning rate kubwa ndio uwe profitable, inaweza kuchukua muda mrefu sana, inaweza kuchukua muda mrefu sana. Kwa hiyo hapo unaweza kuona kwamba ukiwa na una trade risk to reward ratio ya 1:1 hauwezi kuwa profitable. 1:2 hauwezi kuwa profitable. 1:3 hauwezi kuwa profitable. Lakini the same ukiwa na winning rate ya 30%, 1:1 hauwezi kuwa profitable. 1:2 haiwezekani kwa hiyo kuwa profitable. Ukiwa na winning rate ya 40%, the same kwa 1:1 huwezi kuwa profitable. Which is watu wengi, a lot of professional traders wanaangukia hapa 40 to 50. Kwa hiyo sasa kama ukiwa na trade na reward risk to reward ratio ndogo, ujue kabisa kwamba you have, yani lazima uwe na winning rate kuanzia 60 ili uweze kuwa profitable, kitu ambacho sio kirahisi kabisa, especially kama ndo mtu unaanza. Kwa hiyo kuna reward ya 1:2, kuna risk to reward ya 1:3, risk to reward ya 1:4, ya 1:5. Mimi ambayo nitasuggest ni kuanzia 1:5 kwenda mbele, japo sisi katika community yetu huwa mojawapo ya criteria ambayo tunaiconsider kwenye kutake trade, huwa tunaangalia zile ambazo zina reward ya kuanzia 1:10. Kwa nini tunaanzia 1:10? Kwa sababu we trade what we see on the market. Sasa unapoingia trade ya 1:3 inaweza ikawa ni a very good reward, lakini issue ni kwamba je, unaipa trade yako room kiasi gani ya kupata message from the market, room labda ya kuweka variables tofauti za matokeo, kwamba uwe na matokeo ya break even, uwe na matokeo ya partial. Ikiwa ni 1:3 unakuta una gap dogo sana kati ya profits na loss, kiasi kwamba sasa ni either unakuta ndio ile boom profit au boom loss, unakuwa hauna matokeo mengi. The more unakuwa hamna matokeo mengi, the more kunakuwa kuna chances kubwa na wewe kutokuwa profitable. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho lazima ukiconsider. Lakini pia ukishaanza kwenda kuanzia 1:10 kwenda mbele, hapo inakuwa ni rahisi sana kuwa profitable.
Kwa hiyo even wakati ambao utakuwa na winning rate even ya 10%, still unaweza ukawa profitable. Nikiwa namaanisha kwamba unaweza ukatrade trade 10 ukawini moja tu na ukawa profitable. Kwa hiyo unaweza ukaona mpaka hapo kwamba una nafasi kiasi gani ukiwa na risk to reward ratio kubwa kuwa profitable. Yani it is inevitable kuwa profitable kama, yani haikwepeki kuwa profitable kama utakuwa na risk to reward ratio kubwa. Labda hizi rules nyingine ambazo nimezielezea hapa kwenye ubao uzivunje, lakini kama utazingatia kuwa profitable haikwepeki. Pia kama nilivyosema kwamba lazima uweze kutambua probability, kuna probability kiasi gani wewe kupata consecutive losses, kupata series ya losses, ili sasa uweze kujua kwamba riski ambayo unatake ni kiasi gani per trade, per week utakuwa unatake risk kiasi gani, per month utakuwa una maximum risk ya kiasi gani. Tukiangalia hapa nimeelezea vizuri sana, na kwa wale ambao mnafuatilia kwa ukaribu, hii sio ngeni, nimekwisha elezea kwenye video zilizopita. Kama mtu haukuangalia hizi video zilizopita, unaweza pia ukatenga muda wako na kuziangalia. Kwa mfano kama hapo unaona kabisa kwamba tuna winning rate, hii ni winning rate, alafu huku tuna probability to encounter x consecutive losses. Right here ukiwa na winning rate ya 10, kuna 100% za kupata 2 losses, kuna 100% za kupata 3 losses, 100% ya kupata mpaka 9 losses. Sasa tuje hapa ambapo ndo watu wengi huwa wanaangukia kwenye 40. Yaani hapa 40 ni wale ambao ni the best trader ndo huwa wanaangukia. For average traders ambao hawaja invest bado kwenye maarifa, waga wanakuwa kwenye 10, 20, 30. Lakini ukisha invest kwenye maarifa ndo unaanzia 40, 50, 60 kwenda mbele. Na hapa hatuongelei kwenye series ya trade 10 kama nilivyosema hapo awali. Hapa tunaongelea series ya trade 100, series ya trade 200, 300 kwenda mbele, ndio inaweza ka define winning rate yako. Unaweza ukaona kwamba 40% winning rate ana 99% chances za kupata 5 losses in a row. Lakini unaweza ukaona ana even 41% chances za kupata 9 losses in a row, kwamba unaweza ukawa na winning rate ya 40 na bado ukapata 9 losses in a row, kwamba sio kitu ambacho kitakustaajabisha kwa sababu tayari unajua kina probability ya kutokea. Kwa hiyo utakuwa una take risk ambayo hata kama itatokea unapata 9 losses, wewe umeshajiandaa, au utatengeneza model ya kutake risk ambayo hata kama utapata 9 losses in a row, wewe umejiandaa. Lakini pia let's assume ndio mtu labda una 70% winning rate. Kwa hiyo utakuwa unajua kabisa kwamba hamna chances za wewe kutake 8 losses in a row, hamna chances za wewe kutake 9 losses in a row. Lakini pia mfano unakuwa na 80% winning rate, the same utakuwa unajua kabisa kwamba kuna very low chances za wewe kupata 4 losses in a row, kuna very low chances za wewe kupata 2 losses in a row. Then hakuna nafasi kabisa wewe kupata 6 losses na kuendelea. Kwa hiyo hii itakufanya utajua kwamba okay, kutokana na kwamba data zangu zinanionyesha na 80% winning rate, I can take a certain amount of risk kwa sababu sina kabisa nafasi ya kupata 6 losses in a row. Of course tukija kwenye 90% the same. Kwa hiyo mtu utakuwa unafahamu kabisa kwamba kutokana labda na series ya trade 200 au 300 ambayo ninayo, siwezi kuencounter this amount of losses kwa pamoja. Na hata kama uta take loss mbili tatu, utakuwa unajua kwamba winning is on the way. Lakini sasa tukiongelea kwa mtu ambaye ndo anaanza kutrade for the first time, hana data zozote za kusupport decision yake ya kutake a certain amount of risk, huyo mtu mimi ninamshauri hapa kwamba ajiconsider kama mtu ambaye ana very low winning rate, yani asije akajirate above 40, asije akajirate above 40, yani jirate kuanzia 40 kushuka chini. Yani ujue kabisa kwamba una chances kubwa tu za kupata 6 losses, 7 losses, 8 losses, 9 losses in a row. Wewe unafahamu hilo. Ili sasa hata zikitokea usiwe surprised, kwa sababu surprise ndio ambazo zinaleta Majanga mengi ikiwemo overtrading, ikiwemo kuwa emotional, uanze kutake random trades ambazo hujafanyia analysis, ikiwemo kuweza kupata FOMO ya kuogopa kuingia trade nyingine ambazo probably zingekuwa ni very accurate kwako na zingeweza kufanya recovery na matatizo mengine mengi ya kisaikolojia. Kwa hiyo hivyo then tuweze kuendelea hapa. Tukirudi hapa, kitu kingine ni methodology. Sasa kwenye methodology hapa kuna a lot of things. Labda kuna watu wengine wanaweza wakawa wanaangalia technicals, watu wengine fundamentals, watu wengine sentiments na vitu vingine vingi sana ambavyo vipo. Lakini hivi vitu vyote lazima uwe umeviainisha kwenye trading plan yako kwamba okay, mimi nikiwa na trade pair nitakuwa naanzia wapi kuelekea wapi, nitachambua vipi soko, out of nitachambua vipi soko, nitakuwa na execute vipi, ili hii trade ni execute lazima imeet criteria zipi, criteria gani zisipokuwa zimefikiwa sito execute hiyo trade. Nikiwa na series ya losses natakiwa niwe na model gani ya kuexecute trade zangu. Nikiwa kwenye winning streak natakiwa niwe na model gani ya kuexecute trades zangu. Nikiwa na scaling opportunity, nikiwa na hedge natakiwa niwe nafanya vitu gani vya kuconsider ili, yani the whole about how you operate your trading. Tukienda sasa kwenye charts na kwenye approach ya kupredict direction ya soko, hapa ndio sema hapo ni very deep, na hapa ndio sababu ya watu wengi wanalalamika, "I lack psychology, I'm very emotional" na vitu vingine vingi, lakini kumbe hawana methodology ambayo ni proper. Sasa kama mtu wewe ni completely beginner na unaangalia hii video, kwenye methodology lazima utafute approach ambayo ni very simple, ni very accurate na na uwezo wa kuprovide result consistently. Utajua vipi kwamba strategy inaweza kuprovide result consistently? Ndio hapo sasa utaenda kujifunza kwa mtu ambaye tayari unaweza ukaona result zake na unaweza ukaona namna gani amekuwa akichukua trade zake, namna gani amekuwa akiperform. Kama una namna yote ambayo unaweza ukaverify kwamba hiyo namna ni ya sahihi na ni ya muda mrefu, unatakiwa ufanye hivyo. Lakini pia sio mtu mmoja tu, kwa sababu njia inaweza ikawa sio njia nzuri, ila kunaweza kuwa kuna chance mtu mmoja tu akaweza kupita hiyo njia na akafanikiwa. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kwamba kwenye hiyo njia wanaoitumia wanaweza wakawa ni wangapi na wakawa na rate gani ya kupata matokeo. Zipo njia watu wana trade kwa risk to reward ratio 1 ratio 1 na unakuta mtu yupo profitable, lakini je, kuna chances kiasi gani za wewe kuwa profitable ukiwa na trade na 1 ratio 1? Hapo ndio msamiati ulipo, na hapa ndio unatakiwa utake consideration very seriously. Lakini overall nikiconclude haya maelezo yote ni kwamba lazima uidentify kwamba strategy yako una approach vipi soko, methodology yako iko vipi kwenye hiyo plan yako, ili sasa hata mwisho wa siku umepata hasara uweze kujua kwamba je, hizi ni hasara ambazo ziko according to my plan au hizi ni hasara ambazo zimesababishwa na human error au hizi ni aina gani ya hasara. Je, kama haziko according to my plan natakiwa nifanye kitu gani? Yaani hivyo vitu vyote vinatakiwa viwepo, na hapa sasa ndio advantage kubwa sana ya trading plan. Unaweza kuwa ume include list ya vitu vyako ambavyo unavizingatia ikija kwenye swala la kutrade na kufanya approach sokoni. Labda nitaanzia time frame fulani, nitaangalia kitu moja, mbili, tatu, nne, tano. Nitaenda time frame fulani, nitaangalia kitu moja, mbili, tatu, nne, tano. Kawa na hiyo list yote. Kwa mwisho wa siku even ukija kufanya diagnosis ya performance yako, unaweza ukajua kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani vimekuwa haviwork best kwangu. Kwa hiyo nitaadjust katika njia gani ili viweze kufanya kuwork best, au nitavitoa, au nitaenda kuviback test au kuvistress test au kuviforward test sokoni ili niweze kupata matokeo ambayo ni bora. Kwa hiyo hichi kitu ni kitu cha msingi sana na kinachukua asilimia kubwa sana pia kwenye trading. Lakini pia kitu kingine, Ni growth plan. Lazima mtu wakati unaanza biashara uwe tayari umeshaandaa kwamba mimi njia yangu ya kukua ninayoitaka ni hii hapa. Lazima uwe umeandaa kwamba roadmap yangu nitatoka hapa nitaelekea hapa, hii ndio namna yangu ya kutaka kukua. Usipokuwa na plan unaweza ukajikuta uko pale pale kila siku, na ukiwa unahisi kwamba unasonga mbele, kumbe hata unarudi nyuma. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na growth plan. Sasa growth plan inakuja na vitu vingi, lakini mojawapo ya kitu ambacho watu tunakizingatia tukiwa na growth plan ni hapa kwenye goals na hapa kwenye why. Ndio maana nikasema hii ni sehemu ya msingi sana ambayo watu wengi huwa wanaisahau. Kwa hiyo utapanga growth plan yako. Kwa hiyo unakuta wengine growth plan labda inakuwa, kwa sababu growth plan tunapozungumzia biashara ya forex, kama nilivyosema mwanzo, ni mojawapo tu ya kitu kwenye maisha yako, ila sio maisha yako. Kwa hiyo unaweza kukuta wengine growth plan ni kuscale in other businesses. Wengine unaweza kukuta growth plan ni kuweza kuongeza awe na accounts nyingi. Wengine unaweza kukuta growth plan anataka awe anatengeneza return on investment kubwa on the monthly basis. Mwingine growth plan anataka increase capital na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hii ni ya muhimu sana kuwa nayo, na hivi nilivyovitaja hapa ni baadhi tu. Unatakiwa uangalie wewe kama wewe growth plan yako inatakiwa iweje kulingana na goals zako na kulingana na why yako. Usipokuwa na plani ambayo ni madhubuti, yani ni ngumu sana kwenye biashara kuweza kuexpand, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Mimi nasema ni ngumu kwa sababu nimeona watu ambao wamekuwa wakimove bila plan, nimeona watu ambao wanafanya vitu wakiexpect kwamba result zitakuja automatically na growth itakuja automatically bila kuwa na plan, na wanaishia kustruggle na kurudia the same cycle kila siku. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha msingi sana kwenye trading plan yako ni trading style. Sasa trading style lazima uiainishe na uionyeshe vizuri sana kwenye plan yako ya biashara, ili ukitoka nje ya style yako uweze kujua kabisa kwamba hapa niko nje ya plan yangu. Na mnaweza mkawa mnatumia methodology moja lakini mkawa na style tofauti. Hii ni very normal. Hata si kwenye community wapo watu wana style tofauti na mtu mwingine, tofauti na mtu mwingine, na style inadefiniwa na vitu vingi ikiwemo even lifestyle, lakini pia personality. Kuna watu wengine kwenye style wataprefer zaidi kutrade swing. Kuna watu wengine wataprefer zaidi kutrade intraday, wengine day trading na njia nyingine nyingine. Lakini pia kuna watu wengine wataprefer style ya kutumia pending orders na sio market orders kutokana na level of emotions ambayo wapo nayo. Lakini pia watu wengine wataprefer market orders. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa kwenye style ambavyo vipo na lazima uviainishe kabisa, ili siku ukatoka nje ya style yako huwa unajua kabisa kwamba hapa niko nje ya style ambayo natakiwa niwe. Na nimesema pia inategemeana na lifestyle kwa sababu mtu unakuta na mambo mengi kiasi kwamba hauwezi kukaa kwenye screen 2 hours, 3 hours, 4 hours. Hauwezi ukafanana style na mtu ambaye ana spend 6 hours kwenye screen. Labda unafanya kazi, labda uko kwenye biashara nyingine ambazo zinahitaji muda wako pia. Lazima uwe na style ambayo itaendana na mazingira ambayo upo. Lazima uwe na style ambayo inafit kwenye ratiba yako, hauhisi kwamba unafanya trading kama punishment au kama kitu ambacho kinakukosti au kama kitu ambacho inabidi ulose kwenye vitu vingine ili ndio ukifanye. Lakini utafute style fulani ambayo inaweza kumatch. Na kwenye kutafuta style unaweza ukatafuta mtu ambaye tayari ana hizo information ukamwelezea akakurekomendia style, lakini naona watu wengi wanachagua njia ambayo ni the hardest ya trial and errors, which is recommend hiyo. Tunakuja kwenye kitu kingine ni traded products. Sasa kwenye financial market kuna a lot of products, crypto, metals, stocks na vitu vingine vingi sana. Lazima uwe specific kwamba mimi nitatrade product hii na hii na hii. Hata kama umechagua labda nitatrade forex peke yake, even kwenye forex tu kuna a lot of pairs.
Lazima mtu uwe very specific kwamba out of all these pairs mimi nitatrade pair hizi. Ndio maana unakuta mtu anakuja anasema, "Kwani utrade kitu fulani? Kwani utrade kitu fulani?" Hauwezi ukawa una trade kila kitu. Yaani lazima uwe specific kwamba nitatrade product hii na hii na hii ili kuweka focus yako iwe vizuri. Lakini pia tukija kwenye idadi ya product ambayo utazitrade, pia ina depend na a lot of factors, ina depend na experience, ina depend na vitu vingine vingi. Kwa hiyo unatakiwa uvizingatie hivyo vitu, unatakiwa uviangalie kwa makini. Ukiwa una trade product fulani, lazima uangalie longevity ya hiyo product. Unakuta mtu ana trade product ambayo inapatikana labda kwa broker mmoja tu, na ndo ana spend labda 10 years kuimaster hiyo product namna ya kuitrade. Mwisho wa siku brokerage ni biashara kama biashara nyingine. Mwisho wa siku biashara huyo broker imekufa, mtu anaanza from scratch kwenda kuhama kufikiria product nyingine. Unakuta mtu ni beginner lakini anachagua product ambayo anatakiwa awe nayo mtu ambaye yuko kwenye level ya experienced. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana kwenye kuchagua products na uwe umeziainisha kwamba mimi nitakuwa nachagua product hii na hii na hii kutokana na sababu hizi. Lakini pia kwenye kuchagua product lazima unajua sasa kwamba okay, hizi product zina tabia gani. Usichague tu product sababu umeona mtu fulani ana trade hiyo product. Watu wanaenda very deep kufanya research. Kwa hiyo lazima ujue mtu amefanya research gani, ameangalia misingi gani mpaka kuchagua product gani, na wewe ujifunze hiyo misingi na uweze kuchagua product wewe mwenyewe, na sio tu kufuata ile kuna mtu fulani ana trade product fulani ana make a lot of money, kuna mtu fulani ana trade product fulani anakuwa very accurate, amesema strategy hii ndio iko accurate kwenye product hii. You have to go deep na hiyo kwenye plani yako. Hata siku umeona opportunity kwenye pair nyingine ambayo hujaenda deep kuifanyia research, kuifort test na kuifanyia back testing and stress testing, unasema okay, it is nice opportunity but hii sio product ambayo mimi nitaitrade. Nitatrade product fulani fulani na fulani ambayo ipo kwenye plani yangu, na sio tu ipo kwenye plani kwa sababu ipo, bali ipo kwenye plani kwa sababu nimejiridhisha kwamba I'm competent on this product. Hivyo baada ya hivyo, kitu kingine ambacho hichi hakitakiwi kabisa kukosa kwenye trading plan yako ni rules. Tunasema tuna trade by rules based approach. Lazima uwe na sheria ambazo zinakuongoza kwenye biashara. Hii biashara ina involve a lot of emotions, kwamba unafanya maamuzi mengi ya mihemko, especially at the beginning au especially when you don't have enough information na namna nzuri ya kuicontrol hiyo mihemko. Kwa hiyo sasa, moja ya njia ambayo itakuwa ni just a foundation ya kuweza kucontrol hiyo mihemko ni kuweza kuwa na sheria kwamba hivi nitafanya hivi, hivi nitafanya hivi. Na hizi sheria kama nilivyosema, na kuelekeza namna ya kutengeneza plani yako. Hapa sikupi plani yangu kwamba hivi na hivi chukua. Nataka kwanza uweze kutambua namna gani utaweza kutengeneza plani yako. Kwa sheria, ipo sheria nyingi sana, lakini hapa nita mention baadhi ya sheria. Wewe ukienda kutengeneza plani yako utaenda kuadi sheria zako ambazo unaona sasa hizi zitafiti kulingana na style inayo trade, kulingana na personality yangu, kulingana na goals ambazo niko nazo, malengo na kila kitu ambacho unacho, I mean experience. Kwa hiyo utaweza kuzijua na kuweza kuzi include. Hapa nitaelezea sheria chache tu, na sheria ya kwanza ni kuensure kwamba akili yako ipo kwenye utulivu wa hali ya juu, huna other emotions kutoka nje ya trading, huna hasira, huna mawazo, huna aina yoyote ile ya stress before uje kwenye trading. Hiyo ni principle yangu ya kwanza. Nikiona tu siku it is vice versa, hapo siwezi kuja kwenye trading. Nikija kwenye trading nitakuwa nimevunja trading plan yangu, nitakuwa nimeenda kinyume na trading plan yangu, na mojawapo ya kitu ambacho nakiprotect at all costs kuvunja ni trading plan, kwa sababu najua Nikiivunja nitaadhibiwa instantly. Then principle yangu ya pili ni kwamba sifocus kwenye kutrade kila siku. Sifocus kabisa kwenye kutrade kila siku. Na focus on quality rather than quantity. Kwa hiyo nakuwa na trade kitu ambacho nakiona sokoni. Nakuwa naangalia kwamba nisipokuwa na opportunity niko tayari nisitrade siku moja, siku mbili, siku tatu, kuliko ni trade opportunity ambayo sio sahihi. Principle yangu ya tatu ni kwamba 80% ya trades ambayo nita trade ni zile trade za main trend na 20% tu ndio trade za counter trend. Japo hii pia kuna namna nimeiweka inategemea na position gani nipo kwenye mwezi husika, I mean return on investment niko sehemu gani, labda kwenye drawdown au niko in deep profits na factor nyingine. Lakini hii ni mojawapo ya sheria ambayo nimeiweka, na kila sheria ambayo nimeiweka hapa ina reason behind au ina sababu ya kuwepo hapa. Kwa mfano kama hii sheria ni kwa sababu kuna 80% za trend iliyokuwepo kuendelea kwenye hiyo direction kuliko kureverse. Kwa hiyo unakuta mtu ukiwa unatafuta trade za reversal au trade za counter trend, it can be more hard. Lakini kama nilivyosema hizi sheria ni za kwangu, kwa hiyo unaweza ukazimold katika namna ambayo itafit kwenye njia ambayo unaitumia kutrade. Sheria nyingine ni kwamba maamuzi yote ambayo nitayafanya sokoni ni either yana depend na principles zangu za execution. Kwa hizo principles ziko hapa, siziweki kwa sababu najua hapo watu wana trade different methodology, itakuwa ni ngumu kuelewa. Lakini kwa wale ambao ni FX members zipo kwenye course na kwenye mafunzo watu tunazielezea siku zote. Kwa hiyo nita execute trades zile tu ambazo zita meet criteria zangu za execution, criteria zangu za stop loss, criteria zangu za take profits, criteria zangu za risk to reward ratio and all these things. Kwa hiyo endapo trade haito meet, hata kama itakuwa ni trade nzuri kiasi gani, siwezi kuichukua hiyo trade. Hata kama itanivutia macho kwa kiwango gani, lazima imeet hizi criteria. Na trade zote ambazo nitaziteki pia ni kwamba lazima iwe ni trades ambazo nimeziplan. Siwezi nikaja tu kwenye screen nikakuta trade, so okay, hii ndio yenyewe, nikaanza kuexecute, kwa sababu najua kabisa kama nilivyosema mwanzo kabisa wa hii video kwamba trading without a plan is planning to fail. Kwa hiyo ukianza kutrade product ambazo haukuziplan, huo ndio mwanzo wa wewe kufeli kwenye biashara ya trading. Kitu kingine ambacho pia ni mhimili mkubwa sana wa trading ni journaling. Kwa hiyo journaling nimeinclude kwenye hizi sheria zangu. Nimeandika sheria kadhaa ambazo zitanisaidia kujournal kiurahisi na kiusahihi. Kwa hiyo nimeandika sheria hapa kwenye when to journal, nimeandika sheria nitakuwa na journal vipi, nimeandika platform gani na gani nitakuwa nazitumia na kwa nini, na nimeweka namna ambayo itanirahisishia kuja kufanya advanced self review ambayo tunafanya kila siku, tunafanya kila wiki, kila mwezi, kila kota, kila mwaka. Kwa hiyo nimeziainisha hapa vizuri kabisa, kwa sababu naelewa kabisa kwamba journaling ni mojawapo ya very tough thing na ni mojawapo ya kitu ambacho traders wengi wamekuwa wakikikwepa, na ni mojawapo ya kitu ambacho kikikwepa inaweza ikawa ni very tough kupata profitability, kwa sababu hauwezi kuona makosa gani unayafanya, hauwezi kuona wapi improve. Wazungu wanamsemo wanasema you can't improve what you can't measure. Sasa utameasure vipi statistics zako kama hauwezi kuzijournal katika proper way? Kwa hiyo nimeweka hizi sheria kwa kwamba kuna wakati nitapata loss, hamna mtu ambaye loss inampendeza. Kwa hiyo inaweza ikawa ni ngumu kwangu kujournal, lakini kama tayari nina sheria ambazo zinaniongoza wapi na wapi natakiwa ni journal kwa wakati gani, inakuwa ni rahisi sana, tofauti na kuwa mtu una move blindly. Kwa hiyo hizi sheria inabidi na kwako pia ziwepo. Hizi sheria inabidi na kwako pia ziwepo. Ujue kabisa kwamba wakati gani na wakati gani nitakuwa nina journal na kwa nini, uwe na reason behind. Usipokuwa na why kwenye kile tunachokifanya, utajikuta unafanya vitu ambavyo sio sahihi. I hope umejifunza vitu vingi sana kwenye hii video. Zipo nyingi sana zinakuja. Nikusisitize, usisahau kutufollow kwenye Instagram yetu IntelligenceFx.
Personally, I'm Risali. Niko hapa na Michael Dastan. Kwa hiyo follow pale Instagram, huwa tuna share a lot of values. Utajifunza vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia kwenye maisha, biashara, zaidi zaidi kwenye trading. Bila kusahau download IntelligenceFx app, kuna a lot of trading contents zipo for free kabisa. See you in the coming video. Tumeprepare videos ambazo zina a lot of contents. Baada ya kuziangalia hauwezi kuwa sawa na kabla hujaziangalia. Make sure una follow instructions zilizotoa humu. Usiende kutrade kabla haujaandaa trading plan yako. Ukienda kufanya hivyo, basi unajiandaa kufeli. Rudia hii video mara kadhaa, structure trading plan yako, andika chini, nenda kaiprint, kuwa na kitu ambacho kinakuongoza kwenye trading, kuwa una review trades zako, then get ready for more values. Bila kusahau tena, subscribe, turn on notification ili usikose video inayofuata, comment, share with your friends ili nao wapate the same values. See you.